Jina la Yesu, jina la Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
Yes, jina la Yesu ndio wimbo ambao uko hewani wakati huu unausikiliza kutoka kwake Minister Paul Clement.
Mhm.
Na nimekwambia kabla hatujaenda kusikiliza wimbo kwamba Paul Clement mwenyewe tuko naye hapa studioni asubuhi ya leo.
Ndio surprise yetu.
Ni surprise yetu ambayo tulikwambia tutakuwa nayo kuanzia pale 12 kamili za asubuhi tulikwambia tutakuwa na surprise.
Mm. Yep.
Na surprise yenyewe ndio hiyo, mtumishi wa Mungu Paul Clement yupo ndani ya nyumba. Nimkaribishe tena.
Karibu Paul.
Mimi nimekaribia.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana sana sana. Bila shaka ni mara ya kwanza kufika katika studio zetu za Plus 255 Global Radio.
Asante sana. Ni kweli.
Ya, unazungumziaje studio zetu?
Mhm.
Ni studio nzuri.
Ehe.
Studio nzuri, viwango.
Okay. Amen.
Naona. Kwa mimi niwapongeze sana na kwa kazi ambayo mnaifanya.
Amen. Amen. Amina.
Yeah.
Amina. Tunashukuru sana kwa pongezi hizo. Basi sisi tunazipokea pia kwa niaba ya mkurugenzi wetu ambaye ni msikilizaji wetu namba 1, Mr. Eric Shigongo. Wakati huu tunazungumza hapa anatusikiliza. Kwa hivyo yeye ni msikilizaji wetu namba 1 kabisa, akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na hasa linapokuja swala la vijana, unafahamu Eric Shigongo.
Yeah.
Yes, linapofika swala la vijana basi yeye yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa kabisa. Lakini habari za huduma kwa ujumla wake?
Huduma ni njema, ni nzuri, ni ya baraka.
Okay. Amen.
Namshukuru Mungu. Mungu azidi kutusaidia, kutupigania, kututetea na kuhakikisha pia tunaishi vizuri.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mm.
Paul, umeanza kuimba muda mrefu sana. Bila shaka umeanzia kanisani.
Ni kweli.
Mhm. Kweli.
Lakini baadaye uka shoot ukaingia kwenye uimbaji binafsi. Kitu gani ambacho kilipelekea ukaingia huko na si kubaki kanisani kwenye madhabahu?
Okay. Unajua kuna wakati Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
Mhm.
Alafu sio kwa kila mtu tu, kwa kila kiumbe. Yaani mpaka jiwe lisikie.
Ehe.
Jiwe lisikie, ndege wasikie, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba sio kama nimeondoka kanisani au siko kanisani, bado ninahudumu kanisani.
Okay.
Hata nikitoka hapa naenda tena kanisani
Yeah.
Amen.
kuhudumu, lakini ninachojua ni kwamba Mungu ameniita kwa ajili ya mataifa.
Amen.
Amen.
Na kama ameniita kwa ajili ya mataifa, ninapo mahali ambapo ni nyumbani,
Mhm.
Amen.
ambapo nipo hapo, na nikitaka kutoka natoka, naenda kama ni nje ya nchi au popote na hudumu,
Okay. Mkoani labda.
Mm.
alafu narudi.
Okay.
Kwa sababu ninaamini hicho ndio kitu ambacho Mungu ameniitia. Kwa hiyo hata kama ukiniuliza kwa nini nianza kufanya hivyo, mimi nashindwa kujibu. Kwa sababu naamini ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu, mzigo ambao aliweka
Yeah, kwa kweli.
Amen.
ndani yangu na nyimbo ambazo aliweka ndani yangu kwamba hizi nyimbo natakiwa nizitoe.
Amen.
Yeah.
Unaona? Yaani sasa yani mimi sasa ufanye tu hivyo.
Unakuwa unawashwa.
Unazitoa, ukishazitoa, mtu atakupigia simu, atakwambia bwana nimependa kitu chako, natamani tuhudumiwe na wewe.
Okay. Amen.
Mm.
Inatokea, lakini sijaondoka kanisani, bado niko kanisani, napo mahali ambapo nimetulia hapo nyumbani
Amen. Amen.
Mm.
kwangu.
Okay, basi sisi tunashukuru sana kwa majibu mazuri sana ambayo umezungumza, lakini pia uliingia na wimbo wa Amani kama unakumbuka 2016.
Okay. Yeah.
Ni moja kati ya wimbo ambao ulimtambulisha vizuri sana Paul Clement.
Sana.
Mimi nakumbuka wimbo huu mara ya kwanza nimeusikia ilikuwa cover Morogoro kwa Pastor Rioba. Kulikuwa na event fulani, sikumbuki ilikuwa ni ya Lil Max au ilikuwaje, lakini ilikuwa amazing service tulikuwa nayo pale. Na ukaimba wimbo kwa mara ya kwanza nikasema what?
Mm.
Ni moja kati ya yani nikashangaa nikasema wimbo mzuri sana.
Ukawa amazed.
Hivi mapokeo yake jinsi ambavyo watu wameipokea, ukitazama hata YouTube na karibu milioni 3.
Yeah.
Ulitarajia kwamba mapokeo haya ndio atakavyokuwa?
Unajua
Yeah.
mimi nilikuwa okay, huo wimbo mimi nilikuwa naimba tu kama yani si nikuelezeje, nilikuwa tu nauimba tu, yani nauimba tu kawaida, yani nilipata nikiwa studio.
Okay.
Nimetoka kanisani nikaenda studio ili nikafanya kazi fulani. Kwa hiyo nikawa naupiga nikaurekodi kwenye simu. Na wakati huo nilikuwa naandaa event yangu moja kipindi fulani inaitwa Mungu Kwanza. Unaona?
Baada ya kufanya wimbo mazoezi, nikafanyia mazoezi, nikaenda kwenye mazoezi nikafanya na wenzangu tukafanya mazoezi pamoja. Sasa nikaona wenzangu wanaupokea vizuri, wanaupenda.
Okay.
Sasa mimi naona kawaida, unajua kitu kikiwa cha kwako
Yeah.
Yeah.
unaona unakichukulia kawaida.
Mhm.
Sasa nikaona kwa sababu unachukulia vitu kawaida, wanachukulia yani serious sana kwamba
Wanachukulia serious sana.
Mm.
siku tumefanya event watu wakaupokea vizuri. Sasa nikawa najiuliza
Kumbe it's something.
kumbe mimi naona wimbo wa kawaida huu. Lakini wenzangu wanapochukulia kwamba wimbo.
Yeah.
Naona baadaye nikasema basi ngoja niurekodi.
Okay.
Yeah.
Nikaurekodi, nikautoa. Mapokeo yakawa mazuri sana
Mm.
Amen.
sana na makubwa sana.
Amen. Amen. Umesikia? Unajua kuna wakati unaweza yes, na hii ndio ambacho tunamwambia msikilizaji wetu wakati huu kwamba tunapoelekea mwaka 2020, mambo usiyachukulie vile ambavyo unayachukulia.
Nimesikia. Usijichukulie kawaida. Mm. Mwaka 2020. Yeah.
Unaweza ukaliona jambo dogo, lakini kumbe Mungu akaliweka katika ukubwa wake.
Sana.
Mhm.
Yes, wimbo huu wa Paul, Amani, amenifanyia amani, wimbo ambao kila mtu unambariki, lakini unasikia vile ambavyo Paul ameuzungumzia.
Yeah. Kweli.
Leo alivyochukulia aliona kama ni kitu cha kawaida, kaa ndani andike.
Afu hayo mambo yanatukuta hapa duniani.
Yeah.
Una kitu ndani hukitoi. Alafu yamkini usikifanye akafanya mwingine. Ukasema, kumbe ningefanya.
Yeah. Imagine Paul asingetoa amenifanyia amani.
Alafu akasikia mtu mwingine ametoa.
Lazima kuna mtu angetoa.
Mm.
Lazima.
Kwa sababu Biblia inasema hapa ni kwamba sisi tusiposema, tusipohubiri, hata mawe yatanyanyuka, yatasema ya kwamba Yesu ni Bwana.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo ni moja kati ya wimbo ambao umewapa amani sana watu, faraja watu wanapokuwa katika changamoto mbalimbali za maisha.
Yeah. Kwa kweli. Mm.
Yaani ushakuona mtu akiimba amenifanyia amani wakati ambapo yuko in troubles.
Na inawezekana unakuwa unaitangaza amani ya Kristo ndani.
Anazama rohoni.
Ukiibuka hivi unaambia Mungu nisaidie.
Paul bwana, hongera sana kwanza pia kwa kuoa.
Asante.
Yeah.
Tukiachia hapo. The last time namuona Paul ilikuwa ni kwenye event ya Bro Ipiana. Yeah, ile it was live recording. Yeah, ndo mara ya mwisho. Baada ya hapo kiukweli nisidanganye.
Akapotea.
Yaani no, kwanza kina bro alikuwa anahisi wanampush, you have to.
Akapotea kwenye macho yako.
Ghafla tunashangaa mtu huyo, tukasema hallelujah.
Katangaza nia.
Na ikafanya njia.
Hivi mlikutanaje na mkeo?
Ni story karefu.
Hebu tupe japo kwa ufupi basi.
Nikutana naye kitambo, nikutana naye muda mrefu sana, akiwa yeye alikuwa shule.
Okay.
Alikuwa shule hapa wapi? Loyola.
Okay.
Kwa wakati huo mimi nilikuwa naenda kuhudumu pale. Ndio nilipokutana naye.
Okay.
Mhm.
Lakini mahusiano yangu na yeye hayakuanzia hapo, yalianzia baada ya yeye alipomaliza shule kabisa,
Okay.
Mm.
wakati anaingia chuo
Okay.
Mm.
ndio tukaanza mahusiano sasa na yeye.
Okay.
Unaona, kwa hiyo tukakaa miaka mitano.
Okay.
Miaka mitano ya urafiki,
Ya urafiki, ya na kufahamiana.
Yeah.
kufahamiana. Mwaka wa 6 ndo tukaoana.
Okay.
Oh, okay. Yeah, there is history.
Toka mmefunga ndoa, mliona ulipost kwenye Instagram anniversary yenu.
Mm.
Ndani ya kipindi hiki kabla hujakuwa naye na baada ya kuwa naye katika huduma yako, mchango wake.
Mchango wake ni mkubwa sana.
Mm.
Sana.
Okay.
Sana. Yani si nikuelezeje, si nielezee vipi, lakini
Yeah. Unaweza katuelezea kwa uchache bana hapa. Mimi kwa kweli kabla sijaoa mimi nilikuwa naimba imba tu.
yani kiukweli kwanza kuna vitu vinaongezeka.
Yeah.
Amen.
Hasa eneo la huduma inaongezeka.
Okay.
Yani kama ni mafuta zaidi yanaongezeka.
Amen.
Unamuona Mungu yani unamuona Mungu kwa namna tofauti kuliko ulivyokuwa unamuona.
Ulivyokuwa single wewe.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na vitu vingi, yani kuna vitu vingi sana vimebadilika. Lakini pia yeye amekuwa ni mshauri wangu, msaidizi wangu kwenye huduma, na pia yeye ni mwandishi mzuri wa nyimbo.
Mm.
Wow.
Wow.
Ni jambo ambalo tulikuwa tulifahamu hilo.
Mhm.
Unaona, kwa hiyo kuna nyimbo ambazo ameniandikia.
Okay.
Unaona, okay, aliziandika za kwake. Mimi nikisikia sema, hiyo unaweza kunipa hiyo.
Nipe tu hiyo.
Na Na kuna wimbo ameuandika ambao tunautoa nafikiri tarehe 31.
Okay, mwaka huu
Amen. Hii hapa.
Mwezi
kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Okay, that's exclusive.
Tumedaka.
Unaona? Kwa hiyo huo utakuwa ni wimbo fulani tu wa Kiingereza.
Okay, jina lake surprise bado huko kwenye mabox.
Unaitwa With All My Heart.
With all my heart. Okay.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunautoa wimbo ameandika. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi, nikagundua kwa kweli apataye mke
Apata kitu chema
Pata kitu chema.
apata kitu chema.
kutoka kwa Bwana. Amen.
Kwa hiyo nimeona matunda yake, nimeona baraka zake, nimeona utofauti mkubwa sana. Haimaanishi kwamba ukiwa hujaoa huwezi kuwa na huduma nzuri au ukawa na huduma njema, hapana.
Yeah.
Ila kuna kitu, kuna kibali, afu kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka
Kibali.
Amen.
Yeah.
Amen.
kikubwa sana. Yes.
Amen.
Wanasema hata sisi pastor wanatuambia, pastor tunasema mimi sio kwamba nawaambia muoe mapema, ila ukiwa kwenye huduma ukioa unapata kibali kutoka kwa Bwana.
Kuna package fulani
Kuna package fulani mwenzio anakuja nayo na wewe unakuja nayo.
anakuja nayo.
It becomes a big thing.
Okay. Okay, moja jumlisha moja na kwa mbili.
100.
Yeah, basi si nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo unafanyika baraka kwa mzee. Yes, lakini pia kubwa zaidi maanake sasa ameongeza thamani kwenye huduma ya Paul.
Amen. Yeah. Yeah, thamani.
Kwa sababu Paul kama alikuwa anakaa anatunga mwenyewe tu nyimbo, sasa Mungu anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ehe. Ya sasa hivi anaangalia daftari anaiba.
Siku moja nilikuwa nasikiliza mahubiri ya marehemu Dr. Miles, anasema Mungu aliposema msaidizi wa kufanana naye, anasema mawili. Anatakiwa aje awe na nguvu kuliko wewe au nguvu sawa na wewe.
Asiwe chini.
Kwa hiyo Mungu aliposema kwamba anakufanyia msaidizi wa kufanana naye, si a weak creature.
Yeah.
Ni chenye nguvu sana wewe au zaidi yako wewe kukusaidia ili kufika.
Very true. Au zaidi ya wewe. Na kuziba yale mapengo, si ndivyo?
Sure.
Yeah.
Yes, yeah. Kwa hivyo sisi tumpongeze sana Mrs. Paul kwa kuweza kufanyika baraka kwenye maisha ya mume wake.
Kwa kweli.
Kabisa kabisa kabisa. Big up kwake.
Yani kwa kweli.
Kanji Mbuguo bwana ni role model wako. Kwa namfuatilia sana. Na mimi nikimtazama je Kanji, nilikuwa nasema kabisa siku nyingi sana nilikuwa nasema sasa Paul, yani huyu jamaa.
Haswa. Hajakutana naye tu.
Yani nilikuwa najiuliza nikasema kwa yani Paul hajakutana na huyu jamaa. Yani huyu jamaa anaimba na jinsi anavyo huduma yake anavyoifanya na unaona Paul kabisa. Lakini nilikuwa nasema sasa hivi karibuni nikaona Paul ameposti. Amekutana.
Historia kidogo.
Ilikuwaje kwaje, mlipigiana simu au ilikuwa arrangement fulani ambayo mmeifanya, ilikuwaje?
Oh, kuna event, okay, nilienda Nairobi, kulikuwa na event moja inaitwa jina nimesahau. Okay. Lakini ni rafiki zangu wanaitwa Highest Praise.
Okay.
Walikuwa wanafanya live recording DVD.
Exactly. Na uliimba nao.
Niliimba naye.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda kwenye event na Kanji pia alikuwa amealikwa kwenye event.
Kwenye hiyo event.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba nao na Kanji pia alikuwa anaimba nao wimbo mmoja au Highest Praise. Kwa hiyo ndio nikutana na Kanji. Nikutana naye nikaongea naye, tukaongea sana, nikamuelezea jinsi huduma yake ilivyo na ilivyobadilisha mtazamo wangu wa muziki, namna ya kufikiria.
Baraka kwako.
Amen.
Kwa hiyo nikaongea naye, akasema okay, ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana moyo mzuri.
Amen.
Kwa hiyo tukaongea, akasema nashukuru sana, nafurahi kusikia hivyo. Sikuwaza, yani sikuwaza, unajua sikuwaza, yani sikuwaza wewe, yani mimi kwenye huduma yako, unaona? Sikuwaza, lakini ilikuwa baraka sana. Na after hapo tukaonana, tukafanya, kuna program yake moja anafanya ya acoustic.
Okay.
Anakuwa anamuita mtu yoyote anaimba naye. Kwa hiyo tukafanya wimbo amenifanyia amani na gitaa hivyo.
Okay. Okay.
Wow.
Basi kwa hiyo baada ya hapo tukazidi kuwasiliana. Nafikiri Mungu ameshatupa neema na kibali.
Neema, amen.
Nafikiri kwa mwaka unaokuja tunaweza tukafanya kitu tu kimoja kikubwa zaidi.
Okay.
Yes.
Amen.
I say.
Okay.
Bila shaka unajua mimi nasemaga kitu kimoja. Mtu ambaye unamfuatilia ikitokea umekutana naye, yani you feel like you want to fly.
Yeah, unataka utoe kila
Yani utoe kila kitu. Lakini Paul wewe pia ni mtu ambaye vijana wengi waimbaji wanaochipukia saizi maisha yao yameguswa na wewe.
kweli.
Tulikuwa nao kadhaa hapa, tulikuwa na Derek, tulikuwa na John Kavishe, wote tulikuwa nao, kila mmoja anamzungumzia Paul Clement, ana mchango kwenye maisha yake na hasa huduma ya uimbaji.
John. Yeah.
Toka umeanza huduma hii ya uimbaji, Paul, unafikiri lile lengo ambalo Mungu alikutuma nalo linatimia?
Hilo swali ni gumu.
Yaani unaliona kabisa useme sasa kweli mimi nalitumikia kusudi la Mungu kama vile ambavyo nilisikia wito kwa mara ya kwanza.
Okay, ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo kwa sababu ninaamini kuwa kusudi la Mungu linaendelea na naendelea kulitumikia, japo ninaamini kwa namna moja au nyingine kuna mahali ambapo unapotea kidogo unarudi.
Amen.
Yaani kwamba yani nitakiwa nifanye hivi. Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nilikosea hapa?
Amen.
Kwa hiyo natakiwa nibaki kwenye lile kusudi ambalo Mungu anataka nifanye. Kwa
Okay.
Yeah.
hiyo kuna kupotea njia kidogo, kuna nini, lakini yote haya ni kwa sababu ya kufanya kile kitu ambacho natakiwa kufanya.
Amen.
Yeah.
Unaona, lakini kuna mtu mmoja nimwambie, kuna siku moja niliongea kitu fulani nikasema jina langu halikunisababisha nizaliwe,
Amen.
Mhm.
ila kusudi la Mungu ndilo ambalo lilisababisha nizaliwe, kwa sababu kusudi la Mungu lina nguvu sana kuliko jina langu.
Amen. Yeah.
Amen.
Na siku zote ninaamini kuwa mchango ambao watu wengine wanauona kwamba nimefanya kwenye maisha yao sio kwa sababu ya jina langu, ila ni kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amenipa.
Mhm.
Amen.
Amen.
Na kinacho siku zote kwenye maisha kinachomfanya mtu aige kutoka kwako au aone kwamba wewe ni mtu anayekuwa, yani akuweke kama mfano wake kwamba mimi nitaka kufanya kitu lazima nimwangalie mtu fulani, ni kwa sababu unafanya kitu sahihi.
Amen.
Mhm.
Amen.
Usipofanya kitu sahihi, mtu hawezi kuangalia kutoka kwako.
Kweli.
Na kitu sahihi ni kipi? Kitu sahihi ni kile ambacho Mungu amekwambia ufanye. Ndio lile kusudi sasa ambalo Mungu amekwambia ufanye.
Ameweka ndani yako.
Amen.
Hicho ukishafanya hicho, unajua kuna kitu ambacho Mungu yani kuna kila mtu ana kitu ambacho ameumbiwa duniani.
Kweli.
Sasa ukifanya kitu sahihi, kila mtu atataka kuangalia wewe kama mfano wake.
Yeah.
Amen.
Ili mradi unafanya kitu sahihi ambacho Mungu amekuumbia nacho.
Amen.
Usipofanya kitu sahihi, hata kama umefanikiwa, watu yani kuna watu hawatakuangalia kama mfano wao, lakini kuna kitu ukifanya kile kitu ambacho
Watu hawatujali.
Mtu anasema hiki.
yani kila kitu ambacho Mungu amekuumbia nacho, kwa sababu kile kitu kina nguvu zaidi ya yani kina nguvu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Amen.
ukikifanya mtu anaona, kwa sababu kuna mtu lazima, yani kuna mtu ambao kuna watu ambao Mungu amewaweka wawe kuna watu yani wawe mfano, yani ameweka ili wawe mfano kwa watu
Yeah.
Kwa
Yeah, kweli.
fulani.
Wawe
wengine, okay.
Kwa watu fulani.
mfano, wawe njia.
Yes.
Yeah.
Sasa usipofanya sahihi mtu hawezi kuangalia. Yani kuna
Kweli.
Amen.
watu hawezi kuangalia, lakini ukifanya sahihi kuna watu wataona, kwa sababu na wao kuna namna wanatakiwa wapite, lakini
Mhm.
Wapite, okay.
sasa hawaoni cha kuangalia. Kwa hiyo wewe ni sasa leo tunaposoma Biblia tunasoma baba
Unafanyika kwa
Yeah.
wa imani, tunasoma Ibrahim.
Ibrahim, yeah.
Okay, ndio kitu ambacho tunakiangalia mfano.
Amen. Amen.
Unaona kuna vitu vingi sana mfano. Ndio maana Yesu anasema jifunzeni kutoka kwangu.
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 Yeah, I say.
Kweli.
Yeah, bila shaka jamani nimepata hiyo. Ni moja majibu mazuri sana. Mwanzo Paul alisema swali gumu, lakini jinsi alivyojibu limefafanua kila kitu, na unaweza ukawa shahidi kwa mfano na hili ambayo mimi nalizungumza, namna ambavyo unaweza ukafanyika kuwa baraka na ukagusa maisha ya watu wengine.
Limefafanua. Yeah, kila kitu.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.